Two, kwa mara nyingine tena, one check one two. Ngoja nikoe kwanza, alafu nicheke kicheko kimoja matata kweli kweli. Wanakwambia wananchi sasa hivi kama wamehamia kwa wauza lambalamba wa pale Chamazi. Nasema Azam FC, Azam Football Club, lakini pia Azam nao wanadili na Yanga sasa hivi, wanaitaka saini wa kiungo wao hodari kweli kweli. Ni baada ya mchana huu wa leo Dar es Salaam Young African kumtangaza mchezaji ambaye alikuwa ni nyota wa kutegemewa katika kikosi cha Azam FC, namzungumzia Mudathir Yahya, Mzanzibari mwingine kutoka katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African, Mudathir Yahya. Yanga hawataki kucheza mbali na Zanzibar. Yanga hawataki kucheza mbali na Azam Football Club, wameamua kudili hapo hapo baada ya jana kufanikiwa kuinasa saini ya Sure Boy. Mwaka huu wamefanikiwa kuinasa saini ya Mudathir Yahya kutoka Zanzibar.
Bwana, afu ukiangalia kabla ya wachezaji hao kujiunga na Yanga walikuwa wamefanya tifutifu fulani pale Azam FC na wote wakawa wanaonekana kama kuna tofauti fulani hivi kati ya hao na klabu yao ya Azam. Mchezaji wa kwanza alikuwa Sure Boy akatua pale Yanga, lakini alibakia Mudathir kwa sababu mkataba wake ulikuwa unaruhusu kubakia pale Azam. Akaendelea kudumu pale Azam, lakini akawa hapati nafasi ya kuchezea sana sana. Nadhani Mudathir kapotea sana kwa kipindi hichi. Amekuja kama mtu James Akamiko, Mguna pale, Kenneth Mguna. Kwa hiyo hawezi kupata namba kwa wachezaji hao. Nadhani mnajua shughuli yake pale kati. Waliwavuruga sana Yanga. Lakini ukiachana na hivyo tu, Yanga wanaonekana kama hivi hawajakubali, yani hawajaridhika yani. Kwamba saa tutakupeni Feisal, basi tupeni hata wachezaji wawili. Naona huyu ndio wa kwanza wameanza nao. Wameanza naye Mudathir Yahya, lakini tuangalie huyu wa pili atakuwaje. Anahusishwa sana na James Akamiko kujiunga na Yanga. Na Yanga wameambiwa watoe dola 400,000. Sasa je, Yanga wataweza? Hao ndio itakuwa yale ya Simba na Mazoki.
Ama yatakuwa yale ya Simba na Manzoki. Usajili wa Mudathir Yahya kwenda Yanga, wapo watu wengine ambao wameona ni usajili wa kawaida sana. Watu walitegemea kuona Yanga akifanya bara fulani kubwa sana, kutangaza mchezaji mkubwa sana kama siku za katikati ilikuwa naelezwa Manzoki pengine inaweza dili lake likaenda sawia kule Yanga. Na watu walivyoona picha za kwanza wakimuona Mudathir kama ana rangi nyeupe nyeupe hivyo wakajua ni Manzoki. Lakini wapo wengine ambao waliamini kabisa Luis Miquissone atatambulishwa Yanga katika dirisha hili dogo. Wakina Bobosi watatambulishwa Yanga. Lakini mambo tumekuja kuyaona Mudathir Yahya, mchezaji ambaye tunasema msimu 2022 hakupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Azam. Imekuwa ni nafasi ya kwenda Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia mchezaji huyu ambaye hakupata nafasi nzuri ya kucheza, anaweza kwenda kuongeza kitu pale Yanga, na ikiwa hana ile fitness nzuri ya msimu mzima, vurugu hivi na vile, pale Yanga anaenda kuongeza kitu gani?
Itamchukua muda sana kurudi katika kiwango chake, kwa sababu Mudathir kuna muda fulani hivi alikuwa anatumika sana hata kwenye national team ya hapa Tanzania. Alikuwa anapiga pasi vizuri sana na alikuwa anapata nafasi nyingi ya kucheza. Sasa kwa kipindi hichi ambacho muda mwingi alikuwa yuko benchi, sijajua kwa kiwango ambacho tutakuwa nacho, tumwangalie, maana wachezaji wengi wanaosajiliwa kwa kipindi hichi wanaenda kujaribiwa mapinduzi. Tutamwangalia Mudathir Yahya atacheza vipi pale Yanga na atakuwa na nafasi gani pale Yanga, ataonyesha kiwango chake kipi. Lakini kwa kiwango cha Feisal, Mudathir bado hajawezi kumfikia kiwango cha Feisal, kwa sababu Feisal alikuwa ni mtu mmoja ni special sana, anacheza mpira ule wa tofauti, yani anaonyesha sawa mimi ni Mzanzibari lakini nina mpira fulani hivi wa tofauti. Nadhani mwenyewe ulikuwa unaona Yanga inapotea lakini haiwezi potea. Kuna mechi ile waliingiaga nusu finali shirikisho na Simba, walifungwa goli 4-1. Alikuwa anaonekana mchezaji mmoja tu Feisal Salum na ambaye akapata goli moja. Umeona, ukija katika mechi ambayo wamechukua hii mwaka jana, wamechukua shirikisho Ni Feisal Salum. Umeona, ukiangalia hii Yanga wanachukua ligi, wanarudi katika ubingwa wao mara 28. Ni Feisal Salum amehusika katika magoli mengi, ukiachana na Fiston Mayele ambaye ameingia katika msimu huo. Assist zinatokea wapi? Ni Feisal. Kinara anaanza Fiston Mayele, anakuja Feisal Salum. Kwa sasa pale Yanga mpaka sasa hizi wanafumbo, hawaelewi nani atakuwa nafasi ya pili. Ata je, nikimkosa Mayele ni nani mwingine ambaye anaweza akaisaidia timu? Ni nani ambaye ataenda kuipeleka timu? Umeona? Ndio maana Yanga wanahangaika kutafuta saini mbalimbali za wachezaji ambao wataweza kuongeza kitu. Umeona? Na ukiangalia Sure Boy sasa hivi akawa anachezea kama chini hivi, anacheza namba 6. Yeye alikuwa anacheza juu kidogo namba 8, Sure Boy nadhani mnamjua. Akichezea pale namba 8 anakuwa mzuri zaidi, lakini kuna mtu kama Khalid Aucho anapiga pasi vizuri zaidi kushinda huyo Sure Boy. Umeona?
Wanakwambia kwamba Yanga wamekaa wamefikiria, wakaona sasa kwa sasa hivi hatuna nembo hapa katika klabu yetu kutoka Zanzibar. Na sasa hivi tuko kwenye kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kama tunaweza tukakosa mafansa kutushangilia hivi kwenye kombe la Mapinduzi, tufanyeje mradi kuweka fadhila fulani kwa wana Zanzibar? Feisal ndio yule katuacha, tumeachana naye sio kwa uzuri, vibaya. Tutafute mchezaji mwingine ambaye atarudisha imani kwa Wazanzibar kwa kuipenda Yanga. Maana Wazanzibari wengi baada ya Feisal kuondoka walikata tamaa na Yanga, wakaona inakuwaje sema mchezaji wetu Zanzibar Finest anaondoka hivi hivi tu, afu inasemekana kwamba alikuwa apewi mshahara mzuri. Kwa hiyo Yanga kama wamerudisha fadhila hivi kwa Mudathiri, kama bwana sisi Wazanzibari tuko pamoja na nyie bwana, hata Feisal akiondoka tutachukua mwingine hapo hapo. Lakini pia kwenye mechi zao kwa wasiwasi kama mashabiki wanaweza wakawa wachache hivyo, Zanzibar wakaikataa Yanga. Mudathiri anarudisha hali kwa wana Zanzibar pale Yanga.
Sidhani kwa sababu hata Wazanzibari pia bado wanatifutifu na Yanga. Hata ile walivyokuja kuwapokea wakategemea kwamba atatua pale Feisal kwenye mapokezi yao kule watu wengi sana, lakini hakuweza kushuka Feisal Salum. Na ukiangalia kikosi chao kizima ni wachache sana wameenda katika kombe la Mapinduzi, wengi sana wamebaki huku huku. Ina maana uongozi wa Yanga bado unaumiza kichwa, bado unaumiza kichwa kwamba ni mchezaji upi ambaye ataenda kufiti nafasi ya Feisal Salum. Nadhani Feisal Salum sasa hivi yuko nje na amepelekwa na mdhamini Azam kama alivyopelekwaga Sure Boy kwanza akatulie. Umeona, nadhani sasa na yeye amepelekwa kule. Je, atabakia Yanga au ataenda Azam? Hapo ndo swali ambalo limebakia sana kichwani mwetu, lakini kwa jinsi inavyoonyesha sidhani kwamba walikuwa wanaenda kutafuta mafansi kwamba warudi watashangiliwa. Hapana, Yanga ile ni klabu kubwa, itapata tu mashabiki, lakini kitu kinachoumiza kichwa ni Feisal kumpoteza. Yaani ndo Yanga wanachoumizwa kichwa ni Feisal kumpoteza, na Feisal ameng'ang'ana, ameng'ang'ania na makocha nadhani mpaka kule alihojiwa ile juzi akasema kabisa wamwachie tu mchezaji huyo aende anapopataka anapostahili kwenda. Feisal Salum hana mpango wa kurudi tena Yanga. Yaani watu hiyo waelewe kwamba akija hapa nchini labda atafute klabu ya huko, maana kuna klabu moja kule Uarabuni inamhitaji alipoenda kufanyia mazoezi. Nadhani ukiangalia katika klipu zake ambazo wanazituma wanafanya training na ile pale timu ambayo inamhitaji. Umeona, na yule CEO wao yupo katika mazungumzo naye, alipiga naye picha hivi, alimpa ile jezi kwamba shika, utakuwa unafanyia hii mazoezi. Kwa hiyo dhahiri shairi inaonyesha kwamba Feisal Salum hana mpango kabisa wa kurudi Yanga, ataenda timu nyingine. Timu gani ndo subiri tuone, tutapata hapo jibu hapo baadaye. Lakini Yanga kwa Feisal, yani wasikate tamaa kwa sababu eti Feisal ameondoka basi hatuwezi kufanya kitu. Kama Simba aliweza kumwachia Samatta, walimwachia Miquissone, hawawezi kushindwa kweti kuongoza au kufanya vizuri. Simba mpaka sasa hivi inafanya vizuri na wachezaji hao hawapo, lakini kuhusu swala zima la Miquissone, Miquissone wasitegemee kwamba wakaja Tanzania kwa msimu huu.
Okay, wanakwambia Feisal hataki tena kuja Yanga, lakini Simba alikuwa anahusishwa pia na huyo Mudathir Yahya. Mudathir Yahya alikuwa anahusishwa sana pia kutimkia katika kikosi cha Simba Sports. Tuje kwa Mudathiri Yanga. Quality ya Mudathiri ukiangalia na Yanga kwa kipindi hichi kwenye michuano ya kimataifa, wapo ambao wanaibeza kwamba Mudathiri hamna kitu. Sio mimi, kuna wengine wanacheka hata baada ya Yanga kuposti video picha za Mudathiri Wengine wanacheka, ndio kitu hichi mlikuwa mnatutisha. Waliweka bomu kwenye peji yao ya Instagram kwamba kuna bomu litalipuka. Kwa hiyo bomu ndio Mudathiri. Watu wao wanaenda kucheka baadhi ya watu. Sasa ni watani mashabiki kutoka upande wa pili Simba Sports.
Kiukweli yani hata mimi mwenyewe nimeshangazwa, lakini sijajua mchezaji ataenda kwa ofa nini. Kama ulivyokuwepo usajili wa Saido, watu waliusema sana pale Simba, lakini Saido akawapruvia. Lakini akiachana hata na hivyo, Saido tunamjua uwezo wake huko vipi, umeona. Lakini kwa Mudathiru mimi sidhani, yani, sikuzania kama ataweza kuchezea klabu ya Yanga kwa kiwango chake kimeshuka sasa hivi.
Yaani hana muda mrefu kwenye ushindani.
Na hana pia, lakini uzoefu pia wa klabu bingwa huko hamna. Yanga sasa hivi inabidi wasajili wachezaji wazoefu, umeona, wanajua ligi inaenda vipi kule ya kimataifa. Unawapeleka wachezaji wageni kama unaenda kujaribisha timu pale, uende kufanya kujaribisha timu pale, umeingia katika mashindano. Yanga naomba wawe serious katika hilo kama walivyokuwa serious Simba.
Kwanza Bobos imeishia wapi?
Bobosi
Maana Bobos kocha wake katambulishwa Simba, watu wanakuambia kwamba Bobos huenda akaenda Simba kwa kocha wake ambaye ametambulishwa leo. Namzungumzia yule ambaye alikuwa Vipers. Lakini pia wanakuambia huenda kwa asilimia kubwa yule kocha akamshawishi pia na mchezaji wake wa zamani Manzoki. Kwa hiyo inawezekana yule kocha akawa amekuja na hao wachezaji. Ya kwanza akamchukua Bobos kaja naye, na pili atamshawishi Manzoki kuja naye sababu ni wachezaji wake ambao amewafundisha akiwa Vipers.
Nadhani ile swala tulishaliongelea kwamba ni wachezaji wenyewe binafsi, lakini Bobosi alikuwa anafanya mazoezi huku akiwa amevaa jezi ya Yanga, jezi ya Khalid Aucho. Yani alikuwa anatamani sana kuchezea pale Yanga. Yani kwa Bobosi anaonyesha kama ana mapenzi hivi na Yanga, lakini sijui moyoni mwake kuna nini, maana alikuwa anavaa jezi ya Khalid Aucho. Anamheshimu sana Khalid Aucho. Lakini yule ni kocha, kocha anaweza kuondoka na wachezaji wake. Nadhani Guardiola mnamjua. Akiondoka hivi lazima aondoke na wachezaji wake baadhi. Kwa hiyo sijajua kwa huyu kocha ambaye amejiunga na klabu ya Simba kwamba ataweza kumleta Manzoki na Bobos pale Simba. Na akiwaleta wachezaji wao watakuwa wamefanikiwa katika saini moja nzuri sana pale Simba na watafanya vizuri sana katika mataifa. Naona hata kama watafika hata nusu finali. Naona yani nawaona kabisa wakifika hata finali hata nusu finali wakijikaza.
Yes, huo ni usajili ambao tulikuwa tunauzungumzia wa Mudathir Yahya kusajiliwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African, lakini tumegusia gusia pia masuala ya sajili nyingine ambazo zilikuwa zinahusishwa na klabu ya Yanga, kama hivyo Miquissone alihusishwa, Manzoki Bobo tumezungumzia, Feisal Salum ndio hivyo kaikataa, lakini Wazanzibari walikuwa hawana imani na klabu ya Yanga baada ya finest wao Feisal Salum kuondoka katika kikosi hicho na hataki tena. Yanga wakaona hapana, sisi tuko pamoja na Wazanzibari bado, wakamchukua Mudathir Yahya kutoka hapo hapo. Embu unaweza ukaacha komenti yako hapo. Usajili huo ambao Yanga wameufanya, una komenti gani? Mudathir Yahya kwa sasa hivi kiwango chake, muda mrefu hakupata nafasi ya kucheza katika soka la ushindani kwenye ligi, lakini pia hata kwa michuano ya kimataifa pia, kwa sababu klabu yake ya Azam alikuwa haiko nayo sawa. Acha komenti yako twende.